Kuna vijana wengi wamekaa hawajui nini kinaendelea ndani ya nchi, hawajui chochote kile kinachoendelea. Wanajua kuamka asubuhi, kwenda shule, kwenda chuo, kula, kulala na hayo, kucheza hayo. Mengine hawayajui. Kwa hiyo niwaombe sana umoja wa vijana, jipangeni upya. Nimeona katika maandamano hapa kumepita kundi la Young Pioneers. Malezi yale ya Young Pioneers yarudisheni leo. Tulipokuwa Young Pioneers kulikuwa kuna siku maalum. Nakumbuka ilikuwa ni siku Alhamis na Ijumaa kwa sababu hakuna madrasa. Siku hizo jioni tunaripoti tena shule, tunakwenda kufundishwa amani ya nchi, usalama wa nchi, jinsi ya tabia za kukaa na watu, mambo yote hayo tulikuwa tunakwenda kufundishwa. Kina Vuai wako hapa ambao tulikuwa tunashiriki nao. Na ni hayo mafunzo ndio yametujenga tumekuwa leo tulivyo, na kina Mabodi na wengine hapo. Niombe sana viongozi wa Young Pioneers, msibakie tu kupita hapa kwenye magwaride na kwenye masherehe. Rudini kafundisheni watoto wetu nini maana ya mapinduzi, nini maana ya maendeleo, nini maana ya yeye kuwa kijana mzalendo wa nchi yake. Rudini mkawafundishe watoto. Lakini pamoja na hayo, nitoe pongezi tena maalum kwa kushiriki vyema katika kufanikisha zoezi la sensa. Vijana mlishiriki vizuri sana, ambalo lina umuhimu mkubwa katika kupata takwimu zinazotuwezesha kupanga mikakati ya maendeleo. Nizidi kuwakumbusha kwa jukumu tulilobeba la uongozi ni kubwa, uongozi wa nchi hii ni kubwa na linahitaji kupania na kujitoa ili Tanzania isonge mbele kwa mafanikio. Sasa kipita pita huko unawahoji vijana, wanasema mama yetu rais wetu afanye hiki afanye kile, mama yetu rais wetu ajenge hiki ajenge kile. Sasa vijana tukijijenga na tabia hiyo ya mikono mbele, tutakwenda kuuza nchi. Kila kitu mama alete, serikali ilete, sijui nani alete, kitu kidogo leteni, tutakwenda kuuza nchi. Nendeni sasa, kaanzeni kupanga mikakati. Nimeambiwa kuna mkakati nitaletewa, lakini waambie tu kwanza upitisheni kwa katibu mkuu, alafu katibu mkuu atauleta kwenye secretariat, alafu ataupandisha ngazi za juu, tuone jinsi ya kuwasaidia kutekeleza mkakati huo au kuweka mawazo mengine zaidi ili vijana muweze kwenda kufanya kazi kwa vizuri. Nendeni kafanyeni kazi inayowahusu. Jengine nalotaka kusema hapa, vijana, sijui kama wa vyama vyote au wa chama hiki cha kwetu, tunakuwa mbele zaidi wakati wa chaguzi, lakini kufanya makundi ya kubeba wagombea, na tunaacha mwanya kwenye mikakati ya kujitayarisha kwenda na uchaguzi. Kila mtu anakuwa yuko bize, yuko na harakati, mimi wa nani, mimi wa nani, mimi wa nani. Huku kwenye mikakati na jinsi tunakwenda vipi kwenye uchaguzi kunakuwa kutupu, kunakuwa na ombwe. Niwaombe sana vijana, kajitayarisheni kuanzia sasa, pamoja na jumuiya nyingine pia. Chaguzi za 2024 ni muhimu sana kwetu. Tayari tuko 23, kajipangeni, mnajipangaje kwenye mikoa, mnajipangaje kwenye wilaya, ili ikifika wakati sisi tunachukua, tunaweka, sio tu kuimba, lakini tufanye kwa vitendo. Na hatutafanya kwa vitendo kama hatutojipanga. Nendeni kajipangeni. Umoja wa vijana ndio mlinzi wa nchi hii. Umoja wa vijana ndio mbebaji wa chama hiki. Nyinyi ndio wenye nguvu. Mama zenu tupo, jeshi kubwa tunasukuma, na chama ni sisi kina mama pia kwa kiasi kikubwa. Vijana mnayumba yumba. Sasa tunataka kina mama, vijana, twende mtindo mmoja.
Twendeni tukajipangeni. Makamu mwenyekiti wazazi ananikumbusha na wazazi. Na wazazi, lakini na wenyewe wanaingia sana kwenye kina mama wako wengi, lakini kweli na wazazi nanyi mnahitaji mikakati. Na sile kwamba mimi mzazi unasimama kifua mbele, mimi mzazi nipate hiki na kile, hapana. Mimi mzazi lazima nione kijana kanyooka na kwenda vile. Ndio kazi tunayoitaka. Wazazi wanipate mimi hapa, hakuna, hakuna. Tunataka tuone malezi ya vijana yamenyooka. Mwisho kabisa nirudie kuwashukuru viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na serikali kwa maandalizi mazuri na kufanikisha shughuli hii. Vile vile nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimeendelea kutulinda na kuhakikisha usalama wetu. Mwisho kabisa, pongezi nyingi sana kwa visiwa vya Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutimiza miaka 59 ya mapinduzi. Mwelekeo wetu ni kazi iendelee, twendeni tukafanye kazi. Sasa niombe vijana wote msimame tule ahadi hapa. Vijana wote simameni.